5, 2025. Somo linasema Mungu anayeshiriki na wengine. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi na usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Wakolosai 1 mstari wa 16. Wakolosai ngapi watoto? Wakolosai 1 mstari wa 16. Sema kwa nguvu. Wakolosai ngapi? Vizuri sana. Kuna vitu vingi katika uumbaji wa Mungu ambavyo havikomi kutushangaza, kutoka kwenye anga kubwa la ulimwengu lililojaza nyota na makundi yake makubwa hadi kwenye ekolojia tatanishi katika sayari dunia. Hebu fikiria juu ya madini yanayosubiri kugunduliwa na kuchimbuliwa na aina mbalimbali za wanyama na ndege wanaoishi kwenye sayari hii. Licha ya hivyo, Biblia inataja pia juu ya vile visivyoonekana kwa macho ya kawaida. Hivi vyote Biblia inasema viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Madini ya thamani kama vile dhahabu, almasi na urani pamoja na rasilimali kama vile mafuta ambazo zina umuhimu sana katika maisha ya hapa duniani, vyote viliumbwa kupitia kwa Yesu na kwa ajili yake. Kimsingi, vyote vinavyoonekana na visivyoonekana viliumbwa kwa ajili ya Yesu, si kwa ajili yetu. Tunatumia rasilimali hizo kwa sababu Yesu anatupatia kwa ukarimu, kwa kuitikia baraka zake. Yeye anatuomba tu tutambue umilikaji wake kwa kurejesha kiasi cha 10% tu kama zaka na pia sadaka. Je, si jambo la kushangaza jinsi ambavyo nyakati fulani tunamkatalia miliki kile ambacho ni chake kwa kila wakati tunapobarikiwa? Upo wito kwa kutambua umiliki wa Mwokozi wetu juu ya kila kitu tunachodai kwamba ni chetu. Kwa kuitikia baraka zake, yeye anatuomba tu tutambue umiliki wake kwa kurejesha kiasi cha 10% kama zaka na pia sadaka. Wito. Hebu Mungu na akubariki leo unapotambua umiliki na ukarimu wake kwa njia ya kurudisha zaka na sadaka. Kwa kuwa ibada ya matoleo ni ibada kama zilivyo ibada nyingine, na leo kwa bahati nzuri tumesali na watoto wetu, nitaomba sasa watoto wote tusimame hapo hapo.